Baada ya ugatuzi, ilitarajiwa kuwa matatizo mengi ya kiafya yatatatuliwa katika hospitali za kaunti.
Lakini kama mwandishi wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu, hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret imedai kupokea wagonjwa wengi wasio na matatizo makubwa ya afya kutoka kwa kaunti za maeneo ya bonde la ufa na magharibi mwa Kenya, hali inayosababisha msongamano.
Katika eneo la kupokea wagonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura, shughuli huwa tele. Hapa visa takriban 20 hushughulikiwa kila siku, kinyume na kiwango cha visa 15 kulingana na sheria za huduma ya afya.
We are overwhelmed in terms of the number of patients that are referred to us. Some whom we think would have been managed at the peripheral facility. And some of the patients coming in, they may be referred, others are actually walking in. We think that these patients should be handled by the health centers out there.
Ukosefu wa vifaa vya kutosha katika hospitali za kaunti unasemekana kuchangia wagonjwa wengi kuletwa katika hospitali ya rufaa ya Moi. Hali hii imesababisha msongamano katika wadi.
On any given day, we have a total of almost 1,500 patients admitted for a bed capacity of just about 900, meaning that patients do share beds.
Wagonjwa wengine hupoteza maisha kutokana na mwendo mrefu barabarani.
We actually lose one patient per day. So you can actually imagine that in a month we lose 30 patients, either brought in dead or they die on arrival.
Kando na wagonjwa wa kutoka kwa kaunti, hospitali ya Moi inahudumia wagonjwa wengi kutoka hata nchi jirani za Uganda na Sudan.
We don't have an ICU capacity in Baringo County.
Licha ya kuwa huduma ya afya iligatuliwa, hospitali nyingi za kaunti hazina uwezo wa kuhudumia wagonjwa ipasavyo kutokana na uhaba wa vifaa maalum. Gabriel Kudaka, NTV, kaunti ya Uasin Gishu.